Se bro, kama ni wife umepata bro. Yaani aise, ile ni chombo kabisa mimi nakwambia. Usije kujaribu kumwacha, haki ya Mungu. Kama ni shemeji huyu ndo mwenyewe. Nakwambia ukweli kabisa bro. Kwa tulikopita tulikuwa unajaribu tu. Ila hapa umepata mke aise. Na imani sherehe itakuwa kubwa sana sana sana, taalika wasanii wakubwa wenye viwango vya hali ya juu. Da, kweli nimeamini mapenzi hisia ndugu yangu. Matinga bwana. Mbona mambo ya kawaida sana. Mimi nilikwambia muda wangu wa kuoa umefika. Lazima nichague mwanamke ambaye namuona kabisa yupo kwenye misingi ya dini, mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu aliyelelewa na wazazi, maelimu yakamshika vizuri. Sio wale wa kuokota mitaani ndugu yangu. Mimi nakwambia acha uhuni. Au mademu wa kitambaa cheupe mnamo mfumo. Wewe kweli unamuogota mtu huko kweli afu unataka mama bora. Kweli kweli? Hapana, unafeli ndugu yangu. Ila kikubwa kama nilivyokuambia, hakikisha kwenye sherehe yangu mambo yanaenda vizuri. Wale wauni wako wasije wakaniletea fujo ndugu yangu. Nakupenda sana kama ndugu yangu. Kwa hiyo dakika ya mwisho tusije tukavunjiana heshima. Si unajua tena kesho ni ndoa. Hii ndio sababu ya mapenzi hisia. Kwa hiyo mama, kama nilivyokuambia kwamba hapa mambo yanaenda kwa vizuri. Ndugu yangu anaenda kuoa kwenu. Naomba mwambie vizuri binti yenu, kwa sababu mimi namjua vizuri tu. Namuelewa sana. Kipindi cha hapo nyuma kuna vitu alikuwa anavifanya ambavyo sio vizuri. Lakini najua kwa sasa hivi anaenda kwa mke wa mtu. Kwa hiyo ningependa kabla ya ndoa muelewesheni vizuri. Mi bro hajui kama mimi nafahamiana na mwanao, hajui kabisa. Ila tunafahamiana sana. Anazijua njia zake nyingine ambazo alikuwa anazifanya kimya kimya. Kwa naomba ongee naye kabla ya ndoa, mambo yasije yakawa mengi. Aunywi.
Hivi we mbaba wewe, unataka nini? Sisi tunachojali tupate mahali, tule wali, tumalize, waone wakatandikane makofi huko, wajue wao waachane, wazae watoto 100 miaka 200 waishi, wabibirike, wazehereke. Sisi hatujali. Hasa wewe ya kuhusu kwamba tabia zake za huko nyuma zinakuhusu nini? Au ni dharau tu na wewe? Kwa unataka mafundisho gani ambayo tungefundisha mwanangu? Tena omba unikome. Mama mkwe mpumbavu sana wewe. Ungekuwa na adabu usingethubutu kusema maneno kama hayo. Natakiwa muonye mwanao ili akajenge vizuri aishi na mume wake. Halafu wewe ndio unakuwa chachu cha kuleta mambo ya upuuzi puuzi tu hapa. Na kwamba ukamuonye mwanao. Muonye, maana anaolewa na rafiki yangu, kakangu yule. Wakizinguana tu, mimi natibua issue nzima ya tabia zake. Lione ovyo, jitu zima limama hilo, akili ni kisado. Shemeji, habari yako za siku nyingi?
Ni nzuri sana, sijui za kwako wewe. Maana siku nyingi sijakuona. Nilikutafuta sana kwenye simu sikukupata, sijui ukuwa hewani au ulibadilisha namba.
Mimi si jambo shemeji. Na simu yangu ilikuwa haipatikani kwa sababu nilikuwa nimetoka nje ya nchi kidogo. So nimerejea. Lakini nimekuita hapa msituni, nimekutoa mjini. Nina jambo moja nahitaji tuongee na wewe. Na jambo lenyewe linahusiana na mahusiano yako na kakangu. So unataka kuolewa na kakangu. Ninakuomba sana na kujua toka tabia zako za kule nyuma. Ninakuomba utakapoenda kuolewa na ndugu yangu, naomba achana na kila tabia zote ulizokuwa unazifanya huko nyuma. La hasha, nitakuja nimwambie yote unayafanya huko, uliyofanya huko nyuma. Sasa chonde chonde na kuomba kamheshimu kaka yangu, achana na miruko yako hiyo, michepuko michepuko mnaoita sijui nini nini mafiga matatu. Na kuomba acha, nasema acha. Naomba kaitunze ndoa yako. Leo niwe nakuja nakula ugali, nakunywa na maji nikiwa na safari zangu. Sawa shemeji?
Sasa shemeji, mbona kama una hasira sana? Au unafikiri mimi bado ni yule yule wa kipindi hicho? Mimi huko nishatoka, yani huko siko kabisa. Sasa hivi nishabadilika, nishajipatia mchumba wangu, tunaenda kuishi wote, moja kwa moja tufunge ndoa. Tuzae watoto, waniite mama, umuite baba. Kwa kama unafikiri mimi bado ni yule yule, huko siko kabisa. Sijui unanielewa vizuri, kuwa na amani kabisa.